Awali ya yote tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye alidhamiria kutoa eneo hili kuwapa wananchi wa maeneo ya Magomeni na kuwasaidia shirika la TBA waweze kujenga zile nyumba ambazo tumekuja kuzishuhudia. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya kamati ya Bunge tunapenda kujiridhisha kwa mradi ambao umefanywa hapa katika maeneo ya Magomeni. Mradi huu ni mkubwa, lakini tunawapongeza sana TBA kwa jitihada ambazo wamezifanya. Mradi huu wakati unaanzishwa ulikuwa na malengo ya kujenga apartment ambazo zingeweza kukidhi mahitaji ya wananchi ambao walikuwa wanatakiwa wapate majengo hapa. Wamejiongeza, wamejenga apartment zingine 12 ambazo zimetokana na bajeti ile ile iliyokuwepo ya serikali. Kwa hiyo tunawapongeza sana kwa kujiongeza, kwa kuonyesha ubunifu. Lakini la pili, tunawapongeza TBA. Mradi huu ukiwaambia wananchi wa kawaida kwamba umechukua shilingi bilioni 52, hawawezi kuamini, kwa sababu tumezoea kila mtu anapojenga nyumba anajua ndo sehemu ya kwenda kuchakachua. Mradi huu tunaamini kabisa, Katibu Mkuu, mmefanya kazi nzuri, mmeisimamia TBA, wamejenga majengo mazuri, na naamini hata familia zile ambazo zilidhamiriwa na Mheshimiwa Rais wataridhika kupata nyumba ambazo zina facilities zote. Tunawapongeza sana. Mheshimiwa Naibu Waziri, tumetembelea mitambo ambayo imesaidia kupunguza gharama za ujenzi. Hii ni kazi iliyofanywa na TBA, wakaona kwamba ili tuweze kujenga nyumba ambazo zitakuwa na gharama nafuu na kwa bajeti ile ile iliyokuwa imetengwa na serikali na bunge likawa limeidhinisha, mkaamua kuanzisha viwanda ambavyo vitakuwa endelevu. Kiwanda ambacho kinafyatua tofali na kiwanda ambacho kinachanganya zege, na kufanya mradi huu uweze kuwa na gharama nafuu. Tunawapongeza sana. Yapo ambayo tumeyabaini kama bunge na tunahitaji tutoe maelekezo kwa serikali. La kwanza, eneo hili ni eneo kubwa sana ambalo serikali ililitenga kwa ajili ya makazi ya wananchi. Tunaomba serikali iwawezeshe TBA waweke fedha za kutosha ili waweze kuwa na kujenga maeneo haya endelevu. Mradi kama huu tunaweza tukazalisha Kariakoo nyingine maeneo haya, kwa sababu wameonyesha nia ambayo mnaiona nyinyi wenyewe kwamba endapo tukiwawezesha hawa wanaweza wakafanya mambo makubwa sana. Kwa hiyo tunaomba serikali iweke mtaji wa uwekezaji mkubwa ndani ya shirika la wakala wa majengo TBA. Hili tumeliona hapa, lakini walishaonyesha wamejenga pale eneo la chuo kikuu, mliona Mheshimiwa Rais alivyoamini. Kwa hiyo tunaomba wizara mhakikishe mnatenga fedha za kuwasaidia wakala wa majengo ya serikali. Lakini la pili, TBA wamekuwa wakifanya kazi, wanafanya kwenye maeneo ya shughuli za halmashauri za wilaya, majengo ya serikali. Ulipwaji wa fedha za kuwalipa wanapofanya kazi haupo. Tunaomba wizara isaidie wakala wa majengo kuwasaidia waweze kupata haki na stahiki ambazo wanafanya kazi za serikali. Kumekuwa na kasumba, taasisi nyingi za serikali zinapopata nafasi ya kuhudumiwa na taasisi nyingine, taasisi nyingine inaonewa. Kwa hiyo tunaomba kwa TBA muwalipe haki na stahiki zao. TBA wamejenga, wamesimamia majengo yale ya mji mpya wa Mtumba kule Dodoma. Mpaka sasa hawajalipwa fedha za kwao. Tunaomba hili mkalishughulikie, muwasimamie waweze kulipwa fedha ili waweze kujiendesha. Eneo la pili lingine la tatu kwa ajili ya TBA ambalo wizara mnatakiwa muwasaidie kuwafanyia kazi. TBA wana majengo mengi hapa nchini ambayo taasisi nyingi za serikali ndo wapangaji. Wapangaji hao hawalipi kodi. Kwa hiyo hili shirika linabaki ni kama Linanyoshewa mikono vidole tu pale ambapo limeshindwa kutekeleza kazi zake, lakini rasilimali nyingi zimebebwa na taasisi za serikali. Kwa hiyo naomba hili, Mheshimiwa Naibu Waziri, mkakae na taasisi ambazo zinapanga kwenye majengo ya TBA ili waweze kulipwa haki na stahiki zao. Mimi naamini wanaweza wakajiendesha. Hata serikali kama itawekeza hapa, itawekeza fedha kidogo, zingine wana mitaji ya kwao ambayo mkiwalipa wana nafasi ya kuweza kufanya kazi ambayo itakuwa na manufaa na TBA ikaonekana kabisa kwamba imefanya kazi kubwa.
Mheshimiwa Kakoso pamoja na waheshimiwa wote wajumbe ambao ni wabunge wa kamati hii ya miundombinu. Hakuna faraja kubwa kama mkaguzi anapokuja alafu anaridhika na kazi ambayo umeifanya. Hiyo ni faraja kubwa sana. Lakini pia hawa waheshimiwa wabunge ndio wanaopitisha budget na ndio waliopitisha budget ya kujenga majengo haya. Kwa hiyo kikubwa walichokuja kuangalia ni kuangalia ubora, lakini kama kuna thamani ya fedha ile ambayo wao waliidhinisha, na hakika kwa maelezo yake ambayo kama umeyasikia wameridhika na kwamba fedha iliyotumika hawakutegemea, kwa sababu majengo yote mnayoona hapa yametumia takribani bilioni 50.78, ambayo ni fedha ambayo imetumika hivyo kwa sababu tu tumetumia wataalamu wetu ambao ni wataalamu wako wakala wa majengo Tanzania, yani TBA. Kwa hiyo tumetumia usanifu wao, lakini na ujenzi wamesimamia wao. Lakini kwa nini wameshusha gharama? Ni kwa sababu walitumia ubunifu, wakaona wasinunue material nyingi, wakatafuta mashine, wakawa wanatengeneza wao products nyingi ambazo zimetumika. Na kwa kufanya hivyo, kwa hiyo wameshusha gharama, lakini pia walikuwa na uwezo wa kucontrol ubora wa zile products ambazo wanazizalisha, na ndio maana waheshimiwa wabunge baada ya kukagua wameridhika. Maagizo kwamba tuweze kuwawezesha hawa watu TBA ili waweze kwanza, wana madeni mengi, nadhani taasisi mbalimbali za umma ambazo zinadaiwa na TBA, tungeomba kwa kweli tutoe rai waweze kuwalipa watu hawa ili wawepe uwezo wa kuendelea kujenga zaidi, kwa sababu mtaona kwamba eneo hili lilivyokuwa kubwa, lilikuwa na ekari 32, lakini ni robo tu ya eneo ambalo limejenga, itakuwa na uwezo wa kuchukua kaya hizo zote. Kwa hiyo tunaamini kama TBA watawezeshwa, tuna hakika watafanya makubwa zaidi. Lakini muhimu sana, kama wizara tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sababu hili lilikuwa ni wazo lake na lilikuwa ni agizo lake alipoongea na wananchi wa Magomeni Kota ambao wengi hawakuamini. Na bado kama wizara kupitia wakala wa majengo, kuna watu wana wasiwasi kama je, haya majengo wao wataendelea kuja? Tunataka wawe na amani. Hao ndio watakao kuja. Kaya 644 zilizokuwa zinaishi hapa ndipo zitakazokuja, na tuna uhakika kwa mwendo tunaokwenda nao kama tulivyoahidi, mwezi wa 4 majengo haya yatakamilika. Na napenda pia nishukuru sana serikali chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwamba tunapoongea asilimia zaidi ya 98 ya gharama ya mradi huu zimeshatolewa. Na mradi huu tunavyoongea leo tarehe 16 mwezi wa 3 tuko na asilimia 93. Bado asilimia 7 tu za ukamilishaji wa majengo. Kwa hiyo tuna uhakika mwezi wa 4 kama tulivyoahidi watu watakuja kuishi hapa. Maagizo mengine aliyotoa mheshimiwa wa kamati tumeyachukua kama wizara na tutayafanyia kazi ili kuwapa uwezo hawa wakala wa majengo Tanzania ili kwa kweli waweze kutuboreshea majengo, lakini pia waweze kutuboreshea miji ili wananchi wale ambao walikuwa wanahangaika kukaa kwenye makazi ambayo yalikuwa ni duni, sasa waweze kukaa kwenye makazi ambayo ni bora, yameboreshwa, na hasa wale watu waliokuwa wa maisha ya chini.